Yes, of course, kwa mara nyingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. E bana, unaambiwa yaliyotokea katika kikosi cha Young Africans hivi karibuni ndio yanayokwenda kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Si muda taarifa kwa umma itatolewa kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia kocha Fadlu Davids kuondoka ndani ya kikosi hicho mara baada ya yeye pia kuweza kupandishiwa dau na miongoni mwa timu kubwa barani Afrika zikiweza kuhitaji huduma yake. Nini sababu ambayo inawafanya klabu ya Simba kuweza kumruhusu kocha huyu ambaye ameonyesha kuisuka Simba kwa upya kabisa na kwa ukubwa ambao wako nao wakafika mpaka hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika? Sasa kocha Fadlu anaelekea wapi? Utakwenda kujua nini ambacho anakwenda kukipata huko na ni klabu gani, na pia mshahara wake utakuwa ni upi. Yote hayo utakwenda kuyajua, ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Kings Media, jua kwamba taarifa itakuwa ni nyingi ambazo zitakuwa zimeweza kukupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu muda wote pindi ambapo zitakapokuwa zikiweza kujili. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Kings Media, karibu. E bana, kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinanolewa na kocha Fadlu Davids kutoka kule Afrika ya Kusini ambaye ameweza kuipokea timu hiyo. Sasa umeweza kushuhudia makali ambayo wako nayo kwenye kikosi cha Simba. Pia anachagizwa na ubora ambao yuko nao kocha mkuu ambaye ni Fadlu Davids. Sasa kwa hivi karibuni umeweza kusikia kocha wa Young Africans Sead Ramovic ambaye hana hata miezi takriban mitatu na kikosi cha Young Africans. Pengine kuna watu wakaona faida kubwa kwake wakatangaza dau nono na hatimaye ametua pale CR Belouizdad na ameweza kutambulishwa huko katika klabu hiyo kubwa kabisa. Sasa mara baada ya CR Belouizdad kuweza kufungua milango kwa kocha Ramovic, ni kama ameweza kuwafungulia milango makocha wengine wa hapa Tanzania. Hatimaye klabu kubwa kabisa kutoka kule Algeria na yenyewe pia imeweza kutua hapa nyumbani Tanzania na kuona ubora wa kocha Fadlu Davids na kuweka kiasi cha pesa ambacho ni mshahara ambao unakadiriwa ni shilingi milioni 110 pamoja na wako tayari kulipa ama kuvunja mkataba na kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Kwa hiyo inaelezwa taarifa hiyo ambayo mimi nimekusogezea hapa, ambapo taarifa yenyewe inasema kama ifuatavyo kuhusiana na kile kinachoendelea kwamba AS FAR Rabat ya Morocco imetuma ofa kwa kocha Fadlu Davids ya kuvunja mkataba ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Ni ofa nono mno kwa Fadlu, kwani kiasi cha shilingi milioni 110. AS FAR Rabat wamemfukuza kocha wao mkuu hapo jana baada ya mfululizo wa matokeo yasiyoridhisha. Msimu uliopita FAR Rabat walimbeba Inonga Baka ndani ya kikosi cha Simba na sasa wametua tena kwa kocha Fadlu Davids, ambapo ikumbukwe kocha Ramovic na yeye ameshatua Uarabuni CR Belouizdad. Je, unaona ya kwamba namna gani ambavyo timu za Tanzania zimekuwa zikiweza kuwa kwenye macho kwa sasa kwamba ni sehemu sahihi ya watu kuja kuweza kuchukua wachezaji pamoja na kuweza kuchukua makocha kama hivyo. Kwa hiyo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba sasa wapo mezani wakiweza kujadili ofa hiyo ambayo imeweza kuletwa na AS FAR Rabat wakiweza kuhitaji kupata huduma ya kocha Fadlu Davids ambaye kwa sasa anaonekana ni dhahabu ndani ya soka la Afrika kulingana na kile ambacho anachokitoa. Robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika si hatua ndogo, lakini pia kuongoza ligi kuu ya soka ya Tanzania bara si jambo dogo. Ukiweza kushuhudia yote haya ambayo anayafanya ni kwa kipindi kifupi kabisa, ambapo ameweza kuleta mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha Simba ambacho hivi karibuni ndio kinarudi katika ubora wake baada ya kupoteza mataji yake matatu ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo Simba wanajitahidi kurudisha kile ambacho walikuwa nacho, lakini bahati haikuwa njema kwao. Wameweza kushuhudia mambo ambavyo yanazidi kwenda kuwaandama. Kocha tayari huyo ameshawekewa mkwanja ambao pengine ni ngumu kuweza kuchomoa. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Hii hapa ni Kings Media, usisahau kusubscribe, kwani ukisubscribe unakuwa na uhakika wa kupata taarifa.